Stori ya Rehema ilipata shida kidogo. Ukisikiliza hii niliyoposti hapo, sauti yangu haiko vizuri compare na zile za nyuma ambazo nilikuwa nimeziweka kuanzia part 1 mpaka 6, video ya kwanza mpaka ya 6, sauti yangu inasikika vizuri, lakini nafikiri fundi mitambo wakati anaendelea na kuzitengeneza sauti yangu ikawa kidogo imeshake, na hiyo ndio ilikuwa sababu ya kuchelewesha kuziposti. Kwa hiyo hata sasa kipande kilichobaki nacho ndio hivyo hivyo, tunahangaika na sauti. Tumeiweka hivyo hivyo mbaya, angalau inasikika kwa mbali. Kwa namna ambavyo mlikuwa mmenogewa na hiyo story, najua mtasikiliza, mtatanua masikio mpaka msikie mpaka msikie. But anyway, ni story inayofundisha na mimi nitasisitiza sana, inafundisha wasichana kuhusu tamaa. Ndugu yangu, kama utafumba macho uende ukavamie tu watu ambao unawakuta ready made washatengeneza maisha yao, tena unajua kabisa kuna wanawake wenzako wengi wamepita hapo na wameshindwa, wewe unataka kujifanyia mwamba, kitakukuta kitu. Na niseme tu kwenye mradi wetu wa Wadada Center huwa naongea sana hicho kitu. Huu mradi bwana ni mradi ambao unakwenda kutoa huduma ya kazi za nyumbani tu na sio huduma zingine. Unatafuta mapenzi, unatafuta mume, unatafuta nini, tafuta kwa namna nyingine, lakini sio kupitia mradi wa Wadada Center. Wadada Center ukija, njoo kwa maana ya kwenda kufanya kazi upate kipato chako. Na hata ukiangalia kiukweli, unaona kabisa Rehema namna ambavyo amejipotezea mwenyewe muda. Kama kweli angefocus, anasema alikuwa sio anataka kusoma, mbona angeweza kujisomesha? Smart Dada analipa 200,000, mbona angeweza tu kujisomesha vizuri? Lakini matokeo yake ndio hivyo. Unapoenda kichwa kichwa kujiingiza huko, ujue matokeo yake ndio hayo yatakuja, unarudi na vilio ya. So yeah, nafikiri ndio maana hata nilikuwa namsisitiza kwamba vitu wanavyotafuta yani sio kwa yule hauwezi kuvipata. Vitu anavyovitafuta Rehema ni vitu ambavyo unapokuwa kwanza umemuomba Mungu, unapotafuta mume ukamkabidhi Mungu, maanake utamtafuta mume kwa njia za halali, sio zile njia za kidangaji kabisa. Ukimsikiliza yule bosi wake anavyosema analewa, anajikatisha na nini, yani kumseduce mwanaume. Hizo njia sio njia ambazo ulimshirikisha Mungu natafuta mume, ni njia ambazo ni za kudanga, ambazo sasa utakapokutana na danga mwenzako ndio hivyo mnadangiana wote. Kwa hiyo matokeo yake ndio hivyo, vilio na kusaga meno. Kwa hiyo naisema kwa ajili ya wadada ambao mnakuja kwenye huu mradi, jamani, msije huku kwa ajili ya kujifanya mnataka kazi kumbe mnatafuta mabwana. Hapana, sisi hatusapoti kabisa hayo mambo, hatusapoti, hatusapoti. Njoo kafanye kazi upate kilicho unachokitafuta, uendelee na maisha yako. Kwa hiyo nafikiri tutakapoweza kuendelea kuzitengeneza kwenye upande wa sauti tutamalizia. Otherwise, mradi uko hapa kwa ajili ya kusaidia wasichana wenye nia ya kutafuta mtaji, wasichana ambao wanataka kupita kwenye hizi kazi ili wafike sehemu fulani. Mfano ni mimi, nimepita kwenye kazi za ndani, nimepata mtaji, nimeendelea na maisha. Kwa hiyo ni njia sahihi, ni njia nzuri, ni njia mbadala ya kukusaidia wewe kufika kwenye malengo yako, kufika kwenye ndoto zako. Okay? Ndio kazi kubwa tunayoifanya hapa. Kwa upande wa mabosi zetu, kwa kweli tungependa kupata mabosi wenye utu, ambao dada akivunja glasi hata mdai, ya, kwa sababu hata wewe bosi unaweza ukavunja glasi. Hatutaki mabosi wenye roho mbaya kiwango hicho. Yaani glasi tu mtu umekaa naye mwaka mzima, alafu unampigia hesabu ya kumkata kwenye mshahara wake glasi aliyovunja sijui lini. Mbona hukumwambia kama utamdai? Lakini pia mbona hukutuambia sisi ambaye tulikukabidhi huyo dada kwamba dada amevunja glasi yangu nitamkata kwenye mshahara? Sisi hatuna huo utaratibu, na hao mabosi wa hivyo tunaona tu ni roho mbaya, hamna kingine. Unajua hakuna kitu kibaya kama unakaa na mtu mwaka mzima alikuwa anakupikia, yaani ulikuwa umemkabidhi maisha yako na watoto wako. Siku ya kuondoka unamtafutia ubaya kweli? Na ndio hiyo tunawaambiaga wadada wengine ambao hawako kwenye hii mikataba, bosi anatafuta njia yote ya kukudhulumu. Wako ndio hao. Mtu imagine alikuwa huyu dada angekuwa haiko chini ya mikataba yetu, dada Naomi namzungumzia, Angeshadhulumiwa hela zake. Lakini kwa kuwa alikuwa kwenye taasisi kama hivi, tulichukua hatua za kisheria, akalipwa hela zake. Kwa hiyo mabosi wa hivyo kwa kweli, na maombi yetu kiukweli kabisa, mimi hayo ndio maombi namuomba Mungu siku zote. Mungu, tunaomba utuletee wadada wenye nia nzuri ambao watakwenda kutangaza ufalme wako kwenye hizi kazi. Watakuwa waaminifu, watakuwa waadilifu, watafanya hizi kazi kwa uaminifu. Lakini tupatie mabosi watakao kwenda kuishi vizuri na hawa watoto wa watu. Hayo ndio maombi yetu. Mabosi ambao hawatawanyanyasa, mabosi ambao, maana kama hivyo msii dada kavunja glasi na mkata, huo si ni unyanyasaji huo. Ya? Mabosi ambao wana utu wataweza kuishi vizuri na hawa watoto wa watu. Kwa hiyo hayo ndio maombi yetu siku zote, maanake wadada wapate wanachokitaka na mabosi wapate pia kile wanachokitaka. Kwa hiyo tutaendelea kuwaletea hizo content ya Rehema itakapokuwa tayari tena, kwa sababu ya kama nilivyosema imeleta shida kwenye sauti. Tukifanikiwa tutawawekea, lakini content nyingine zote ni content ambazo zinaelimisha, ni content ambazo zinaonyesha njia, tuna share namna ambavyo sisi tunafanya kazi, tunauendesha huu mradi, changamoto tunazokutana nazo tuna share. Lengo ni kwa ajili ya kuelimisha, ni kufundisha, ni kuboresha. Hilo ndio lengo letu. Kwa hiyo tunaendelea kuwakaribisha wadau wetu, muendelee kufuatilia mitandao yetu. Tunaweka kwenye YouTube yetu ya WanawakeLive TV, tunaweka kwenye Facebook ya Joyce Kiria Official, tunaweka kwenye TikTok ya Joyce Kiria Official, tunaweka kwenye Instagram, tuna peji mbili tatu, Piga Kazi Wadada Center, Joyce Kiria Official. Yeah. Kwa hiyo tuendelee basi kufuatilia hizo content kwa ajili ya kujifunza zaidi na kuona kile ambacho tunakifanya. Of course tutawaletea content ya workshop iliyopita, nafikiri bado hatujapost, mambo yalikuwa ni mengi na mavurugu yaliyotokea na nini na internet iko slow, mambo ni mengi, lakini tutajitahidi tuweze kuweka workshop iliyopita ambayo bado hatujaiposti kabisa. Lakini content zetu zote lengo lake ni kuelimisha na kuonyesha kazi kubwa tunayoifanya hapa Wadada Center kwa ajili ya kuleta tija kwenye jamii yetu, kwenye familia zetu. Tunapowaletea wadada hizi fursa, basi wazitumie vizuri, zikawasaidie kwenye maisha yao kama zilivyonisaidia mimi. Tunapowaletea wasaidizi majumbani, basi wakafanyike baraka katika familia zenu. Yaani hicho ndio kikubwa ambacho tunakifanya hapa, na tunaamini Mwenyezi Mungu ataendelea kutusaidia ili hii kazi kubwa ambayo ametupa kuifanya basi iende ikalete utukufu kwake. Utukufu urudi kwa nani? Kwa Mungu wetu. Kazi tunayoifanya ni kwa utukufu wa Mungu tu basi. Haya. Amen.